Baadhi ya mikhalafat ni lazima tuizindue katika siku ya Eid. Miongoni mwa mikhalafat ni ziyaratul qubur wa taqdim alhalwa walwurud wa baadhi al-at'ima, ni watu kuyazuru makaburi siku ya Eid, na wengine wanakwenda na vyakula, vitu vitamu vitamu pale wanaviacha makaburini pale, wengine wenda na maua. Ya ndiyo siku ya kuyazuru makaburi. Tukalaidi na wenzetu huko maziarani. Nani kakufundisha kwamba kuna kulaidi na marehemu? Mmetoa wapi mambo haya wanayo Waswahili? Hii ni bid'a. Ziyaratul qubur ni jambo limefunguliwa kwa lengo la kukumbuka akhira na kuwaombea dua, lakini hakuna takhsis ya kufanya ziara kwenye makaburi wakati wa Idi. Ndio siku za kuwakumbuka ndugu zetu. Hii ni bid'a na watu wanafanya sana. Utaona watu baada ya swala wamejazana makaburini, ukiangalia mahijabu na makanzu, nini ziara ya Idi? Hakuna katika sunna. Ikiwa ipo tunawapa challenge, thibitisheni hilo. Lakini naunganisha kwenye hili hizi dua za kuombwa siku ya Eid, kufanya takhtimat, kuwarehemu maiti wetu siku ya Eid. Utaona walimu humu wa mubizi na vitabu vyao wakiingia nyumba hii na nyumba hii. Ni siku ya kazi na wewe, watu waingiza vipato. Hakuna dua hizo, hakuna takhsisi ya kuwarehemu maiti siku ya Eid. Na nyumba nyingi za Waswahili zinafanya hivyo. Siku ya Eid asubuhi wana kidua chao na mwalimu wao ameshamuandaa pale kwa ajili ya kuwarehemu maiti wao. Watawataja pale fulani ibn fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, fulana ibn fulana, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Watafanya hivyo kisha ndio watu waanze kula. Halijathibiti hili. Lakini pia kuna suala la kupeana vitambulisho vya Eid, bitaqat. Kuna ID fulani, vikadi vinachapishwa hasa na watu wa maulidi, makhurafi na watu wa tarika muridu. Wana vikadi vyao fulani hivyo wavitoa, vina nyota nyota na rangi za kijani kijani kwa ajili ya pongezi zaidi. Hizi ni bitaka za masufi. Haijathibiti kwa masahaba wa Mtume alayhi salam kupeana bitaqat wala chochote kwa ajili ya kupongezana Eid, bali kana salafu idha iltaqa ba'dhum bi ba'd fi yawm al-Eid wanasema taqabbal Allahu minna wa minkum, ndio maneno yao. Ama kutoa vitambulisho, nyaraka fulani watu wanabandika katika siku ya Eid, vingine vyauzwa, vingine vimedhaminiwa na baadhi ya wadhamini, vatolewa bure. Utakuta kila mtu ana kiji ID, kijikadi kwenye uwanja wa Eid. Wengine wamevifunga katika mifuko ya kanzu zao kwa kutumia pini fulani. Haya hayajathibiti, wanayafanya sana haya watu wa maulidi na watu wa muridi, hayajathibiti haya. Kitu kingine kibaya katika mikhalafati ni kujipamba siku ya Eid kwa kunyoa ndevu. Ya subhanallah, maasiya. Wafiru liha wa qasu shawarib, ziachieni ndevu, wanasema Mtume alayhi salam, na yakateni masharubu. Mtume alayhi salam alikuwa anaposwali masahaba wanajua kisomo chake kwa kutikisika ndevu zake. Mtume alikuwa na madevu ya kisawasawa na akiyatunza alayhi salatu wasalam. Huwa mwiga nani wewe? Washindwa na hata na marasta basi, wana uchungu na huyo babu wao, wakaweka manywele machafu, wakavuta bangi. Wewe Mtume wetu alayhi salam alikuwa na ndevu, as-salafu walikuwa na ndevu. Pana watu kujipamba siku ya Idi ni kwenda kunyoa ndevu. Utawakuta watu wamekuwa weupe kabisa, videvu na meremeta. Ni mukhalafa wa sunna, tusinyoe ndevu min arrijal. Lakini kitu kingine kibaya ni musafaha, ni watu kupeana mikono siku ya Idi na wanawake ajnabiyat wasiokuwa halali yao. Kuna kitu kinaitwa huku kwetu mkono wa Idi. Kila mtu anapewa mkono huu, anayefaa kupewa, asiyefaa, watu wote ni ndugu siku ya Idi. Hata mkono wa Idi kwa haya hayapo katika sunna. Mtume anasema la an yut'ana ahadukum bimikhyatin ala ra'sihi khairun lah min an yamassa imra'a la tahillu lah, mmoja wenu kuchomwa kwenye kichwa chake na shazia, ile sindano kushonea magunia, kuchomwa na shazia kwenye kichwa chake ni bora kuliko kumgusa mwanamke asiyekuwa halali yako. Mpe mkono mke wako, mpe mkono dada yako, mpe mkono mama yako, mpe mkono shangazi yako na ndugu zako ambao huwezi kuwaoa, wape mikono. Usiwape mikono wake za watu, mabanati wa watu, dada za watu kwa kiherehere cha mkono wa Idi. Hakuna hilo. Kwa kumalizia khutba yangu, katika mambo ambayo ni yasiyofaa katika siku ya Eid ni kufanya israfu kwenye vyakula na vinywaji. Pana watu wanachupa mipaka. Shekhe, kama una mali Zimekuzidia, zimekulemea, watu hawana kitu, toa sadaka wape watu. Israf, watu wakapika vikaliwa vikamwagwa, watu wakanunua vinywaji, watu wakanywa wakamwaga. Kwa Muislamu sunni salafi, jiepushe na jambo hili. Pana watu wengi wanahitajia misaada, wala hawana chakula. Israfu zimekithiri sana katika majumba yetu. Wengine wana israfu kwenye mavazi na mambo mengine, tusiyafanye hayo. Lakini pia israfu kwa kuangamiza mali, kwa wale wenye kununua fataki. Idi hii sio idi ya fataki. Mambo haya waachieni makafiri. Hatuna utamaduni wa kupiga mafataki na kusumbua watu, kupiga marisasi watu wakasumbuka wasilale. Utaratibu huu si katika sunna, na maulama wameukemea kwa kuwa kuna madhara makubwa. Watu hawajajiandaa, sio uwanja wa vita huu. Mabunduki ya nini? Mafataki ya nini? Mifumo hii ni ya kuharibu mali na si mifumo ya Waislamu. Tucheze michezo yenye kukubalika.